Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni nani anajenga? Hakika anabomoa, na amebomoa na hawezi kujenga tena. Ni mtoto mdogo akiwa amelala chini ambaye amepigwa risasi sio chini ya 9. Ni huzuni kubwa. Ifahamike ni siku kadhaa hizi mfululizo katika mji wa Nairobi kule nchini Kenya, ikiwa ni migomo mbalimbali ikiwa inaelezwa na wananchi kuhusiana na kudai haki yao ya kushushiwa, wanasema ni tozo ama kodi zile ambazo zimekuwa zikipitishwa na bunge au na serikali yao, kwamba wakiomba serikali inaongozwa na Rais Ruto kuweza kushusha baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wakidai wao kama wananchi viweze kushuka chini kwa sababu ya ugumu maisha. Mtazamaji wa Bongo5 TV, huyu ni mtoto ambaye alikuwa yuko katika maandamano. Huwezi kujua labda alikuwa yuko katika hali gani, alikuwa anapita vipi, lakini tunaona hapa akiwa amelala chini na risasi mgongoni zimetapakaa hivi. Ni huzuni kubwa, mtazamaji wa Bongo5 TV. Wale ni wenzetu. Kama unaweza kuona video hii basi unaweza ukafunga macho na kumwombea mtoto huyu na kuombea amani katika bara letu Afrika na kuombea amani katika nchi zetu ambazo ni jirani zetu, kwa sababu wale ni majirani, kana kwamba hata kuna Watanzania wenzetu labda pengine wanaweza wakawa wako huko, lakini tunaomba sana swala hili, kama mtazamaji wa Bongo5 TV unaangalia hiki kitu uweze kumwomba Mungu, kuiombea bara, kuiombea kila kitu. Mimi ni Brian Hilary na hii ni Bongo5 TV. Endelea kuungana nasi kwa ajili ya update zaidi. Hiki kitu kinauma sana mtazamaji wa Bongo5 TV, na tunaendelea kukusogezea updates zote, hakuna kulala, kuhakikisha tunakupa kila update zinazoendelea kujua tukio hili kubwa na laina yake. Hakika ni huzuni nzito. Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni nani anajenga? Hakika anabomoa, na amebomoa na hawezi kujenga tena. Ni mtoto mdogo akiwa amelala chini ambaye amepigwa risasi sio chini ya 9. Ni huzuni kubwa. Ifahamike ni siku kadhaa hizi mfululizo katika mji wa Nairobi kule nchini Kenya, ikiwa ni migomo mbalimbali ikiwa inaelezwa na wananchi kuhusiana na kudai haki yao ya kushushiwa, wanasema ni tozo ama kodi zile ambazo zimekuwa zikipitishwa na bunge au na serikali yao, kwamba wakiomba serikali inaongozwa na Rais Ruto kuweza kushusha baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wakidai wao kama wananchi viweze kushuka chini kwa sababu ya ugumu maisha. Mtazamaji wa Bongo5 TV, huyu ni mtoto ambaye alikuwa yuko katika maandamano. Huwezi kujua labda alikuwa yuko katika hali gani, alikuwa anapita vipi, lakini tunaona hapa akiwa amelala chini na risasi mgongoni zimetapakaa hivi. Ni huzuni kubwa, mtazamaji wa Bongo5 TV. Wale ni wenzetu. Kama unaweza kuona video hii basi unaweza ukafunga macho na kumwombea mtoto huyu na kuombea amani katika bara letu Afrika na kuombea amani katika nchi zetu ambazo ni jirani zetu, kwa sababu wale ni majirani, kana kwamba hata kuna Watanzania wenzetu labda pengine wanaweza wakawa wako huko, lakini tunaomba sana swala hili, kama mtazamaji wa Bongo5 TV unaangalia hiki kitu uweze kumwomba Mungu, kuiombea bara, kuiombea kila kitu. Mimi ni Brian Hilary na hii ni Bongo5 TV. Endelea kuungana nasi kwa ajili ya update zaidi. Hiki kitu kinauma sana mtazamaji wa Bongo5 TV, na tunaendelea kukusogezea updates zote, hakuna kulala, kuhakikisha tunakupa kila update zinazoendelea kujua tukio hili kubwa na laina yake. Hakika ni huzuni nzito.